Muungano Cup ilifanyikia pale Zanzibar.
Ndio.
Mabingwa wa
NBC.
Nini ile?
Kombe la Muungano.
Ngao.
Ngao ya Jamii. Maana iliyopita walileta chupi chupi, wakatufunga kwa penalty, tukasema sawa tutakutana nao. Walipokuja wakala mkono.
Sema baba.
Tumekutana nao kwenye ngao tukachukua. Kwa kifupi ni kwamba msimu huu tumewafunga mara ngapi?
Mara tano.
Nasema msimu huu tu.
Mara tatu.
Tumewafunga mara tatu. Tumewafunga kwenye ngao.
Mara tatu kiongozi.
Tumefunga raundi ya kwanza.
Tumefunga raundi ya pili.
Tumewafunga raundi ya pili. Lakini raundi ya pili ndio ambayo tukatawazwa kuwa mabingwa rasmi.
Kabisa.
Lakini nadhani hawa tuliwafunga nadhani ni Mtibwa Sugar. Yanga oye. Pamoja na hayo bwana mwenyekiti, mimi nikupongeze sana kwa jitihada zako kubwa sana za kuweza kupambana kuweza kupata tawi lako. Lakini mzee, nikwambie safari bado ni ndefu. Kwa hali ambayo tunayo ya klabu yetu, uendeshaji wa klabu yetu, tunahitaji sana nguvu ya wanachama wetu. Wanachama wenzangu, nadhani mlitupa majukumu. Siku ile nadhani niliongea, ilikuwa ni kama masiara wakati niko ofisini. Ilikuwa tarehe 8 saa 5 asubuhi. Nikawaambia bwana, tunawaomba mje uwanjani tucheze mechi leo. Hii mechi ipo leo. Ikivuka leo hii mechi sisi
hatuchezi.
Lakini nadhani habari yao waliipata. Na wengine walikuja na maneno ya kejeli. Kuna wengine walikuja na kauli za dharau. Na wengine viongozi wakubwa sana wa mpira walifikia hatua mpaka kututukana.
Kabisa. Wacheza sinema.
Lakini mwisho wa siku walijua ukubwa wa Yanga uko vipi.
Hapa simu wacheze.
Tuliyoyahitaji tunamshukuru Mwenyezi Mungu yalifanikiwa, na mwisho wa siku mechi ikafanyaje?
Ikachezwa.
Na sisi tuliwaambia, tukawaambia sisi hatuna shida na nyinyi. Nyinyi ni dakika 3 tu. Sisi tuna ya kwetu kwanza. Tukishamaliza ya kwetu tunakuja uwanjani, nyinyi wala mtusumbui.
ndio Kabisa.
Wakatukabidhi mzigo wetu, tumebeba mzigo wetu, na nawaahidi tena tunakutana nao kwenye ngao ya jamii, maumivu yako pale pale. Napenda niwahakikishie wanachama wenzangu.
Sema baba, sema baba.
Yanga ni taasisi kubwa sana. Na Yanga ndio taasisi pekee ambayo inatumia jina lake yenyewe peke yake.
Ndio.
Kwenye kushare jina inashare na matawi yake tu. Hujawahi kusikia sijui inaitwa si Yanga Dumu, sijui Yanga nini. Sana sana utasikia tu Yanga Elite, Yanga 7 Lounge, si ndivyo?
Ndio.
Lakini vyote vinahusisha nini?
Yanga.
Ila nimesikia kuna klabu moja nayo ikitajwa jina lake inatajwa siku na maplastiki, sijui masimenti, sijui manini. Kwa hiyo hii ndio taasisi namba 1 nchi hii ambayo ni taasisi kubwa sana na ambayo inajitegemea. Kwa hiyo endeleeni kutembea vifua mbele, endeleeni kuisupport klabu yenu. Hii ndio taasisi kubwa ambayo imetufanya tumekutana watu wote nchini. Sisi tu peke yetu tukiamua tu sisi kama wanayanga, wapenzi, mashabiki na wanachama, tukisema tu bwana, kwenye uchaguzi ujao wasitoke watu wengine, tutoke sisi tu tupige kura. Kura zetu ni nyingi sana za kuweza kumchagua rais wa nchi hii, madiwani na wabunge, kwa sababu sisi tuko wengi
kabisa.
Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, tuendelee kuisupport klabu yetu kwa nguvu zote. Waendelee kutuunga mkono viongozi wenu. Nasikia tu kelele kelele huko mitaani.
Sasa hivi wameshabadilisha tena majina, wanasema kwamba wanakuja na timu bora sana msimu ujao.
Kila siku ndo maneno yao.
Hayo maneno yao si tumeshazoea.
Kila siku.
Kwa sababu huwezi kusajili wachezaji 10 ukasema unakuja na timu bora.
17.
Kila siku wataendelea kuunda timu, lakini sisi tutaendelea kupiga pale pale kwenye mshono. Napenda niwaahidi tu, tutafanya usajili bora kabisa, na usajili huo tayari umeshafanyika na unaendelea.
Ndio.
Timu yetu tunachofanya ni kuboresha tu kwenye maeneo ambayo yana mapungufu kidogo, na hayo maeneo tayari yanafanyiwa kazi. Dirisha la usajili litakapofunguliwa, sisi tayari tunaendelea na mambo mengine, si kuendelea kusajili wanachama, si kufanya nini, lakini swala la wachezaji sisi tutakuwa tumeshamaliza.
Twende baba. Sema sema. Na Simba Day tunacheza nao wao. Naomba Simba Day.
Tutafanya usajili mkubwa sana na usajili bora kabisa, na niwahakikishie tu kila mchezaji mzuri mzawa wa nchi hii anatamani kucheza Young Africa.
ALEX Ngai, ALEX Ngai, ALEX Ngai, ALEX Ngai, ALEX Ngai, ALEX Ngai, ALEX Ngai,
Na kwa kuwa mmetupa dhamana nzito sana ya kuendelea kuipambania klabu yetu na kuitetea, mimi nawaahidi tutafanya usajili ulio bora, usajili mkubwa ndani ya nchi.
Ndio.
Kuna sajili moja kubwa sana ndani ya nchi itashtua nchi.
Mama we!
Na kuna sajili za kutosha sana kutoka nje ya nchi ambazo zitakuja kuziba mashimo yote ambayo yalionekana na mapungufu. Mimi nadhani ndani ya nchi hii tayari tumeshamaliza kila kitu Kilichobaki msimu huu, nadhani bahati mbaya sana tuliteleza kwenye michuano ya Champions League,
kabisa.
Tumewasamehe.
Lakini tumerudi vizuri, tumekaa sawa, tumetetea ubingwa wetu, tumepata tiketi ya kucheza Champions League. Na waahidi msimu ujao, wakati tunaomba kura, mimi niliwaambia kabisa ni kwamba lengo langu kubwa zaidi ni kuipambania timu, tucheze mpira, tuweze kupata mafanikio. Nataka niwaahidi msimu huu unaoanza tutafanya vizuri sana kwenye ligi ya mabingwa.